Linda moyo wangu kuliko chochote, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Lakini peke yangu Bwana, sidhani kama nitaweza. Nisafishe moyo wangu niwe mpya. Nitalinda moyo wangu kuliko chochote, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Lakini peke yangu Bwana, sidhani kama nitaweza. Nisafishe moyo wangu niwe mpya. Hello.
Sisi ni Gospel Light Tanzania, tunapatikana kanisa la Adventista wa Sabato Salasala. Kwa mwaka 2024 tutaenda kufanya huduma ya kuwasaidia wahitaji ambao ni wagonjwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo. Na huduma hii itaenda kwa jina litakaloitwa Moyoni Mwangu Charity. Lengo hasa ni kusaidia watoto ambao wapo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambao hawawezi kukidhi gharama za matibabu. Hivyo tunawakaribisheni wote kwa pamoja, tunaweza kushirikiana kuweza kusaidia watoto hao.
Changamoto kubwa inayowakabili watoto katika kitengo cha JK ambao wanasumbuliwa na matatizo ya moyo ni uchumi. Na katika uchumi, asilimia kubwa wanashindwa kukidhi kulipia gharama za kufanya vipimo, ambapo katika kufanya vipimo mtoto mmoja ni shilingi 200,000. Kwa hiyo asilimia kubwa wanapata changamoto kulipia hapo, na inapelekea wengi kuendelea kubaki katika wodi na wanakaa muda mrefu wanashindwa kuondoka. Kwa hiyo karibu tuungane, tuwasaidie watoto hawa ili waweze kufanya vipimo, kwa sababu vipimo ni hatua ya awali ili aweze kujua ni changamoto gani ambayo inamsumbua. Kwa hiyo Bwana awabariki sana, karibuni tujiunge pamoja na Gospel Light kuwasaidia watoto hawa. Na lengo letu kubwa mwaka huu katika charity yetu ni kusaidia watoto kuanzia 25 na kuendelea. Bwana awabariki sana.
Kutokana na changamoto za matibabu, mtoto huyu anaweza akahitaji dawa au upasuaji, na bei ya upasuaji ni kiasi cha shilingi milioni 2 kwa mtoto mmoja, na dawa ni inategemeana kwa namna ya mtoto ugonjwa wake ulivyo. Karibuni sana, sadaka yako inaweza ikamsaidia mtoto mmoja au wawili katika kufanya matibabu hayo. Asante.
Mbali na pesa, lakini kuna vitu vingine vinahitajika kwa ajili ya watoto wetu walioko hospitali kama sukari, Pampers, unga wa uji, dawa ya mswaki na mafuta ya kujipaka. Karibuni sana.
Watoto hawa wanatuhitaji sana Watanzania kuwasaidia wanapoendelea na matibabu yao pale Muhimbili, na msaada wako ndio unaohitajika kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Karibu sana tunapoenda kuwasaidia na kuwawezesha ili kulinda afya zao. Barikiweni.
Kama ilivyo katika maandiko kwenye kitabu cha Mithali 19 fungu la 17 linalosema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hivyo mpendwa, panga kushiriki mibaraka hii.
Kwa watakaotoa sadaka kupitia njia ya benki pamoja na M-PESA, tunaomba pia muweze kututumia uthibitisho wa risiti kwa namba ya mawasiliano inayoonekana hapo chini. Karibu.
Kama vile Gospel Light tulivyoweza kuguswa katika jambo hili, na kusihi nawe mpendwa uweze kuguswa ili tuweze kurudisha tabasamu la hawa watoto pamoja na wazazi wao.
Moyo wako, maisha yako, vilinde vyote.